KyataOnline, karibu kwa mara nyingine. Kama inavyoendelea katika vyombo vya habari, taarifa kila kukicha, masaa 24 yote huzungumziwa kwa kiasi kikubwa kuhusu mzozo ambao unaendelea kati ya Ukraine na Urusi, aidha Urusi na mataifa ya Magharibi. Na jambo jingine ambalo limetufanya tuweze kuzungumzia suala hili ni Waafrika ambao walikuwepo Ukraine, ambao pia na wao walitaka kuondoka Ukraine na kwenda katika mataifa ambayo watakuwa wapo salama kama wanavyo kimbia raia wa Ukraine. Kwa hiyo wao kwanza wa Africa ambao walikuwepo humo Ukraine, kuondoka katika taifa hilo ilikuwa ni vigumu. Tumeona video wakizuiliwa kuingia kwenye treni ili kuweza kwenda katika mataifa hayo jirani ya Ukraine. Kitendo hicho ambacho kilitokea kuwaona wakiziwiliwa, wengine wakitishiwa silaha kuweza kupanda treni, ni jambo ambalo liliumiza sana nyoyo za binadamu ambao iliona kwa nini watu hawa wanaweza kubaguliwa kiasi hiki. Kukatokea wale ambao walisema ya kwamba hawakubaguliwa bali ilikuwa katika hali ya kuchuja. Wale ambao watu ambao waliostahili kuondoka Ukraine ni wale ambao walikuwa hatarini, hapo wakimaanisha watoto na wanawake. Papo hapo walikuwepo pia wanawake wa Kiafrika ambao waliziwiliwa kabisa kupanda treni, na watoto walikuwepo pia walizuiliwa kupanda treni tu kwa sababu ni Waafrika. Jambo hili kuna ujumbe fulani ambao kwa upande mmoja au mwingine moja kwa moja unawalenga Waafrika. Jambo hili kutokea, bila shaka kuna ujumbe fulani ambao Waafrika wanatumiwa ili waweze kusoma vizuri na kuwa nao sana makini. Kwa bahati kuna wale ambao waliweza kufika hadi mpakani, mpaka kati ya Ukraine na Poland, na huko nako walikutana na kizungumkuti ambacho walijipata katika hali ambayo hawakutarajia, kwa kuwa wanakimbia sehemu ambapo kuna vita na kwenda eneo ambalo ni salama. Na huko kitu ambacho kitakuwa cha kushangaza zaidi ni pale ambapo unaona maafisa usalama ambao wao jukumu lao ni kuwalinda raia ambao wapo hatarini, ambao kwa kipindi hicho walikuwa wamekimbia vita, hao huko walijikuta wanatishiwa silaha pindi ambapo walikuwa wakitaka kusogea katika eneo la mpaka. Kwa hiyo Waafrika hao ambao walikuwa wakikimbia vita walizuiliwa katika hali ambayo sio ya kuridhisha, kwa sababu Waafrika hao walikuwa wakitishiwa silaha wasiweze kusogea kabisa katika eneo la mpakani. Jambo hili linaonyesha kwamba Mwafrika ni kinyume na ile tabia ambayo unaweza ukakutana nayo tu barani Africa. Unapokuwa kwa mfano wewe ni raia wa Kongo, unapojikuta Zambia lazima unyoshoe kidole ya kwamba huyu ni Mkongo. Unapokuwa raia wa Zambia Kongo lazima unyoshewe kidole huyu ni Mzambia. Unapokuwa Tanzania raia wa Kongo utanyoshewa kidole huyu ni Mtanzania. Na hasa unapokuwa umeweza kupiga hatua fulani, ndipo hapo unapoanza kuangaliwa huyu ni raia kutoka Kongo, huyu ni raia kutoka Burundi, huyu ni raia kutoka Tanzania, huyu ni raia kutoka Senegal, huyu ni raia kutoka huku na kule. Kwa hiyo lakini mpakani hapo hawakuangalia hayo yote. Huyu ni Mbembe, huyu ni Muha. Kwa hiyo hawakuangalia hayo, wanaangalia tu rangi ya ngozi yako, huyu ni mweusi, ni Mwafrika. Kwa hiyo hawana tatizo na utaifa wako, aidha kabila lako, wana tatizo na rangi yako nyeusi, wewe ni Mwafrika. Kwa hiyo ni ujumbe ambao unakuja kwetu moja kwa moja kwa njia ambayo hatukutarajia. Kutokana tu na ngozi yako, huyu ni Mwafrika moja kwa moja. Hawajali huyu labda ni Mzambia, huyu ni mtu wa Sudani, huyu ni mtu wa wapi, lakini huyu ni Mwafrika moja kwa moja. Kwa hiyo hali hiyo ambayo walikutana nayo mpakani ni hali ambayo iliwafanya waweze kufahamu kuwa hakuna tofauti kati ya Mzambia, Mnigeria, Mkongo, Mtanzania, hakuna tofauti kwa sababu rangi yetu sote ni moja, ni mtu mweusi, na moja kwa moja unapoonekana rangi yako ni nyeusi, basi wewe ni Mwafrika na huwezi kukwepa, wewe ni Mwafrika. Kwa hiyo jambo hili linatukumbusha tu kuwa na ule umoja fulani ambao haujali tofauti hizo, na umoja huo ndio kitendo ambacho kingepelekea uhalisia wa kuonekana umoja wa Africa kwa ukoo wa Africa ambao wamekwama tayari katika uwanja huo wa mapambano kati ya Urusi na Ukraine, pia katika uwanja huo ambao ni wamekutana na tatizo ambalo wanaziwiliwa kwenda upande wa pili kutoka eneo ambalo kuna mapigano na kwenda upande ambao ni salama, na ukizingatia kwamba wameziwiliwa hapo kwa muda wa siku za kutosha katika kipindi hichi ambacho ni cha baridi, kipindi cha winter. Baridi hadi kufikia -5 hadi 7 huko ni baridi kali sana. Kwa hiyo hapo ilitakiwa Umoja wa Afrika katika kile ambacho kitaalamu kinafahamika kama soft power, ilitakiwa Umoja wa Afrika kuandaa ndege ambayo ingeenda kuwachukua wanafunzi hao na kuwapeleka labda mpaka Ethiopia ambapo ni makao makuu ya Umoja wa Afrika, ambapo wanafunzi hao baadaye sasa aidha raia hao, kwa sababu watu ambao wamekumbwa na tatizo hilo sio wanafunzi tu, Baadaye ndio wange safiri kuelekea katika mataifa yao. Wa Nigeria angeenda kwa Nigeria, wa Zambia angekwenda kwa Zambia na kadhalika. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa pia kwa Umoja wa Afrika kuonyesha soft power, angalau soft power, kwa sababu nguvu ya jeshi ile ambayo ilitakiwa kuonyeshwa hakuna uwezo huo wa kuionyesha, kwa sababu dunia ya sasa ambayo tunaishi ni dunia ambayo kuna aina mbili za ushawishi. Kuna ushawishi wa kijeshi ambao ni nguvu na ushawishi mwingine ambao ni wa kiuchumi. Kwa sababu ukiangalia tena kwa upande mwingine mzozo wa Ufaransa na Mali, ambayo serikali mpya hii ya Mali imefikia kuwaamuru wanajeshi wa Ufaransa waweze kuondoka Mali, ni kitendo ambacho Ufaransa haikuridhishwa nacho. Na Ufaransa pindi ilipoambiwa iondoe wanajeshi wake Mali, Ufaransa haikukubali moja kwa moja na ilifahamisha kwamba tutaondoka hapa baada ya miezi 6, wakati ambapo serikali ya Mali ilitoa amri moja kwa moja, leo mnatakiwa kuondoka. Lakini kutokana na kwamba Mali haina nguvu ya kijeshi, haiwezi kuwaondoa wanajeshi hao kwa nguvu. Kwa hiyo Ufaransa bado itasalia kuwa Mali kwa muda usiopungua miezi 6. Kwa hiyo ni soft power ambayo Umoja wa Afrika ungeweza kuonyesha katika mzozo huu wa Ukraine, na ingeleta picha nyingine kabisa kwa Afrika kwa ujumla, kwa sababu vyovyote vile utakavyokuwa, uwe ni tajiri kiasi gani, unapokuwa tu wewe ni Mwafrika, basi unapoonekana kwa mara ya kwanza, picha ile ambayo tayari watu walishajipa kuhusu Afrika ndio ambayo inakuja katika ukurasa wa kwanza. Unaonekana unatoka sehemu maskini, sehemu duni, sehemu ambayo ipo nyuma kimaendeleo, yani unatoka sehemu ambayo ni mabaya yote ambayo yapo ulimwenguni. Kwa hiyo ni jukumu la viongozi kuweza kubadilisha picha hiyo. Kwa hiyo mzozo huu wa Urusi na Ukraine, aidha Urusi na mataifa ya Magharibi kama tumevyofahamisha hapo awali, ni mzozo ambao ni wa kimkakati kati ya mataifa, aidha kati ya pande hizo mbili, Magharibi, Umoja wa kujihami NATO na Urusi. Na ukizingatia kwamba tayari mzozo huu umefika barani Afrika, ukiangalia nchini Libya, nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, kuna wanajeshi wa Ufaransa ambao tunaweza kusema wanawakilisha Magharibi, na wanajeshi wa Urusi, makundi ambayo yanadhaminiwa na Urusi yapo huko ili kutaka kuwaondoa Wafaransa Jamhuri ya Afrika ya Kati, ili Urusi iwe hapo na iweze kunufaika na kile ambacho kinapatikana hapo. Vile vile Mali ni vivyo hivyo, Libya ndio hali kama hiyo. Kwa hiyo hapa sasa inakuja jukumu lingine kwa Waafrika kuangalia ni nani ambaye anastahili kushirikiana nasi na ni maslahi gani ambayo tunaweza tukapata katika ushirikiano na huyu. Tutakapokuwa na ushirikiano na Urusi, kipi tutakachoweza kupata kama faida, na tutakapokuwa tunashirikiana na Magharibi ni kipi ambacho tutakuwa tumefaidika nacho. Lakini kabla ya kufikia huko, pande hizi mbili, Urusi na mataifa Magharibi, Urusi ijiulize kitu gani ambacho wameshindwa hao wa Magharibi hadi Afrika kufikia kujisikia kama vile hawa tumewachoka, tuwataki tena, waondoke kama Wafaransa wanavyoondolewa Mali. Urusi inatakiwa ijiulize swali kama hilo, kwa nini imemtokea huyu na mimi nifanye nini ili hiki kisiwezi kunitokea? Vile vile na Ufaransa inatakiwa kufikiria kwa nini kwa sasa watu hao ambao tulikuwa tunashirikiana nao sasa leo kama vile wametugeuka, hawatutaki na kufikia kutuambia waziwazi tuondoke. Ni kitu gani ambacho tumekosea? Na Mwafrika pia aangalie ni nani ambaye tunaweza kushirikiana naye. Kwa nini Mfaransa aidha Magharibi tumeweza kumkinai, kumwambia aondoke, tuachane naye, na labda tumkaribishe Mrusi? Tunamkaribisha Mrusi kwa vigezo vipi? Kwa nini tunamkaribisha Mrusi ili tuweze kushirikiana naye? Kuna kitu gani? Kwa hiyo hapa inafanya mtu kukumbuka wakati wa makubaliano na mataifa superpower kama haya, ni kitu gani ambacho kinatakiwa kuwa katika mikataba, ni kitu gani ambacho kinastahili kwa maslahi ya Afrika. Kwa sababu kama inavyofahamishwa katika urafiki, kitu ambacho kinatakiwa kufahamika ni kwamba baina ya mataifa mawili hakuna urafiki. Urafiki uliopo ni maslahi. Nina maslahi gani ninapokuwa nashirikiana na huyu? Jambo hili ndio ambalo linatakiwa kuzingatiwa. Kwa hiyo Afrika ina jukumu la kufahamu ya kwamba ni yupi ambaye anastahili kuwa rafiki na ni makubaliano gani ambayo tunatakiwa kusaini na vipi yatatekelezwa. Kwa sababu yule anayekuja nyumbani kwako anakuwa ameona kitu fulani ambacho ni maslahi kwake. Kwa hiyo anapokuja mkaribishe na kipi ambacho anahitaji. Kwa hiyo mnaweza kukubaliana kile ambacho tayari mmekubaliana na kufikia hadi kusaini na kuanza kutekelezwa kile ambacho mmekubaliana kwa maslahi ya Waafrika kwa ujumla. Jambo hili linashindikizwa na kile ambacho kiliweza kuzungumzwa na rais wa Ufaransa juzi juzi kabla tu ya kuibuka mzozo huu, lakini tayari picha yake ilikuwa kama vile inaonekana kwa watu ambao wanafuatilia dunia inavyokwenda, kwa sababu rais wa Ufaransa alizungumzia kuhusu ushawishi wa Magharibi, ushawishi wa Magharibi, ushawishi wa China na ushawishi wa Urusi. Akizungumzia kuhusu ushawishi wa Magharibi, alifahamisha kwamba ni ushawishi ambao barani Africa na maeneo mengine tayari ushawishi huo unaanza kupotea, aidha umekwisha kabisa. Kwa hiyo ni jukumu jipya kwa Magharibi kuanza kujipanga kwa mara nyingine ili kuweza kurejesha ushawishi wake ule. Na alizungumzia pia kuhusu ushawishi wa Urusi na wa China. Alipozungumzia wa Urusi alisema kwamba ni ushawishi ambao unakuja kwa kasi na ni jambo ambalo wa Magharibi wanatakiwa kulizingatia na kulikubali. Vile vile kwa China, uchumi wake tayari imeshakuwa na ushawishi mkubwa. Kwa hiyo ni jukumu sasa kwa Magharibi kuweza kuamka kwa mara nyingine ili kuweza kurejesha ushawishi ule ambao ulikuwa nao. Baada ya rais wa Ufaransa kuzungumzia jambo hilo, vile vile aliyekuwa waziri mkuu wa Ufaransa kati ya mwaka 2005 na mwaka 2007 alizungumzia suala hilo na kusisitiza kile ambacho rais alizungumza na kusema kwamba tayari Magharibi imepoteza ushawishi wake katika mataifa ambayo ilikuwa na ushawishi mkubwa. Hapo alikuwa akilenga Africa na mataifa mengine ambayo yanapatikana Amerika Kusini. Kwa hiyo ni wazi kabisa mvutano uliopo sasa ni mataifa haya makubwa superpower yanataka kurejesha aidha kudhatiti ushawishi wake katika mataifa hayo ulimwenguni. Kwa hiyo ni mataifa hayo ambayo yanawavutia, aidha mataifa haya ambayo yanavutia superpower ulimwenguni yaweze kujitambua na kufahamu ni yupi ambaye tutashirikiana naye na kwa maslahi gani, kwa sababu mataifa yote hayo yanaangaliwa kwa jicho la tatu ili kuwa upande wa wale ambao wanataka kuwa na ushawishi mkubwa ulimwenguni.